La Mheshimiwa Rais kutoa fedha hizi ni ili watoto wa Tanzania wasome katika mazingira mazuri. Sasa shule hii kwa kweli ukiiona ni karibu na imekamilika. Tumeambiwa hapa madawati tu ndio yameshafika, milango tu ndio baadhi yake bado haijafika, ambayo inafika lini mwalimu? Ijumaa itakuwa imefika. Sasa afisa ni wewe ni nani kwa nafasi yako? Kumbe ni afisa elimu mwenyewe. Maana nitasema kwa niaba ya mkurugenzi leo upo afisa elimu. Nakuuliza shule imesajiliwa, unasema bado, ndo nataka tupeleke kusajiliwa. Huku ni kutowatendea haki watoto wa Chemba. Kule bado wanabanana. Haya majengo yako hapa, naamini ungekuwa umepeleka sasa hivi ingekuwa hatua za mwisho za usajili. Sasa wewe kwa juhudi zako mwenyewe, kwa kujuana na hao unaenda kuwaomba ofisi za wasajili na nini, hakikisha mwezi huu wa pili haujaisha shule hii imesajiliwa. Tarehe 1 mwezi wa 3 watoto tuwakute wako katika shule hii wanafurahia matunda ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na naomba niendelee kusisitiza tuielewe sana kauli mbiu yake ya kazi na utu wa hapa ni kwamba watoto waliko kule wanabanana, hawakai kwa utu, hawakai kwa raha. Ameshawatengenezea shule hii ya kuwafanya wakae kwa nafasi. Ameshaonyesha utu mkubwa sana kwa kuleta shilingi milioni 397. MCC tuitekeleze kwa haraka. Kwa hiyo tunapokuwa na vitu vya namna hii, tukitamtafsiri Mheshimiwa Rais na dhamira yake, tufanye kila kitu kiende haraka na kwa wakati. Na wakati huo huo unafanya hayo, anza kuwasaini walimu gani wanakuja kufundisha hapa, wale unaowagawa, anza kuwaandikia barua, anza kuwapangia. Maanake ukimwandikia barua unamwambia uripoti ndani ya wiki 2, ili ikifika ile tarehe na wao tayari wameshachukua hatua, ili watoto hawa waanze kufurahia utu wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli nawapongeza, na eneo hili liko wazi. Nimeona mmeanza juhudi kidogo za kupanda miti. Tumeambiwa eneo hili ni ekari 7. Pandeni miti kwenye mipaka yote ya shule. Manake mkituomba hela ya fensi saa hizi tutaambia jamani, kwanza kipaumbele watoto wapate darasa la kusomea. Kwa hiyo anzeni kupanda miti kwenye fensi yote ya shule kwenye mpaka sasa hivi. Wanafunzi wapo, tuna kauli mbiu ya nasoma na mti. Watoto wagaiwe miti, watoto wahamishiwa hapa, waanze kutunza miti hiyo, ili kwanza iwe ni sehemu ya kulinda mipaka ya shule, kwa sababu kumekuwa na mwingiliano mkubwa sana kati ya maeneo ya shule na wananchi, na migogoro hiyo inachukua muda mrefu bila sababu. Kwa hiyo tuanze kutengeneza kama sehemu ya kulinda mpaka wa shule. Lakini vinginevyo niendelee kuwapongeza, kazi ni nzuri, inafurahisha sana, na kila mtu akiiona angeweza kuwasifu kuwa mmefanya kazi nzuri.